Ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ilitoa taarifa na kusema kwamba waziri mkuu huyo wa zamani na kinara wa NASA hana tamaa yoyote ya kuwania urais mwaka 2022 na iwapo hilo litatokea atazungumza mwenyewe. Na hii ni baada ya baadhi ya wajumbe kutoka muungano wa NASA hususan chama cha ODM kusema kwamba Raila huenda akagombea urais mwaka wa 2022. Kauli ya ofisi ya Mheshimiwa Bwana Odinga ni kauli ya kujitoa kimasomaso kisiasa au ni kweli hatutamuona kwenye debe?
Hawezekani. Hamna mwanasiasa ambaye hana mate mdomoni. Haswa ukiangalia taarifa hiyo ambayo ilitolewa jana ni kuweza tu kupunguza pengine joto la kisiasa na pia kwamba isiweze ikaanza kuzua kivumbi mapema sana, kwa sababu tunajua kwamba kama bado ana nguvu kwenye misuli yake na ana afya nzuri, Bwana Raila Odinga hatajiondoa katika ulingo wa kisiasa. Kwa hivyo hata ukiangalia mapendekezo ambayo anafanya amekuwa nayo hivi karibuni katika hata kongamano la ugatuzi kule Kakamega na mikutano ambayo wameanza kuwa nayo, watatumia masuala kama haya kuweza kumpigia debe kwamba kwa sababu na iwapo kwamba kutakuwa na marekebisho ya katiba na kwamba ule upande ambao ama mrengo ambao atakuwa anaongoza ufanikiwe, watasema kwamba basi yeye ndio mtu ambaye anastahili na anafaa kabisa kuweza kuongoza taifa hili. Kwa hivyo taarifa ambayo ilitolewa jana ni kupunguza joto tu, lakini haina ukweli
Na ukiangalia baadhi ya nukta muhimu katika taarifa hiyo, baadhi ya maneno yalikuwa yameteuliwa, ni maneno mateule sana, kwamba kama atataka kutoa kauli kama hizo atatoa kwa wakati muafaka na atatoa yeye mwenyewe.
Kweli kabisa. Hii ilikuwa sehemu ya mwisho kabisa pale chini kwamba Bwana Raila Odinga ataweza kutamka mwenyewe kutoa kauli hiyo ama kutamka jinsi mwenyewe atakuwa ameona kwamba inafaa. Hii inamaanisha kwamba hawajataka kusema kwamba Bwana Raila Odinga hana tamaa yoyote kuwania kiti cha urais wakati wowote ama kiti kikuu ambacho kitakuwa wakati huo. Kwa hivyo isije ikatolewa kwenye hesabu kwamba Bwana Raila Odinga hayupo ama hakuna uwezekano kwamba hata kuwepo. Iwapo watakuwa wazima, tunajua kwamba vigogo kadhalika kadhaa watajitokeza kutaka kuwania kiti cha urais mwakani.
Pengine unadhani kwa maneno mafupi sana, unadhani kauli hiyo ya kutoka ofisi ya Mheshimiwa Bwana Odinga ilikuwa ina nia kuwatoa wasiwasi wadau kwa upande wa pili wa siasa, kwa upande wa Jubilee? Manake tumemwona Murkomen jana akisema kwamba jamaa mwangalieni sana Bwana Odinga, huenda akawa anatumia hii handshake kwa ajili ya manufaa yake ya kisiasa. Unadhani ilikuwa ni kuwatoa wasiwasi?
Sitaki kwamba tuweze kuchimbua mambo mengi sana, lakini kumbuka kwamba pale ambapo Bwana Raila Odinga aliungana na rais mstaafu Daniel Arap Moi kwa muungano wao na KANU, NDP na KANU, haikuisha vizuri. Aliondoka na akazua kivumbi. Pale ambapo aliungana na Bwana Mwai Kibaki, rais mstaafu pia, alipoondoka alizua kivumbi. Hapa sasa ameungana na Bwana Uhuru Kenyatta. Sitaki kusema kwamba ataondoka atazua kivumbi tena, lakini kwa sababu ni mwanasiasa, ana mipango yake kadhalika na chama chake, kwa hivyo huenda yakawa mambo mengine. Lakini katika masuala ya kisiasa, ile taarifa ilitolewa jana ni masuala ambayo kwa kimombo tunaita public relation exercise, ili kwamba watu haswa katika Jubilee ambao wameungana nao katika hizo salamu zake na Bwana Kenyatta wasije wakaanza kuwa na wasiwasi ama wakaanza kukaa chonjo sana na yeye, ili kwamba ikazuia ushirikiano ambao Rais Kenyatta ametaka kuwa naye pamoja na Bwana Raila Odinga. Kwa hivyo taarifa hiyo inaweza inapatiana ile ambayo tunaita support ama inaunga mkono ule ushirikiano ambao Bwana Kenyatta na Bwana Odinga wametaka sana, haswa wakati huu baada ya kusalimiana tarehe 9 mwezi Machi.
Mpenzi.